Ni siku ya tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2024 tukiwa katika bandari ya Tanga mkoani Tanga, na hii leo tumeongozana na timu ya wataalam kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa ajili ya kutembelea maeneo mbalimbali ya bandari hii ya Tanga kuweza kushuhudia ni kwa namna gani shughuli zinazofanyika katika bandari hii yanaleta tija kwenye uchumi wa nchi. Karibu ongozana nami Emmanuel Samuel kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Bandari ya Tanga ni miongoni mwa maeneo ambayo serikali iliyafungia mkanda baada ya bandari ya Dar es Salaam kwa kutoa mabilioni ya shilingi kufanya uboreshaji wa miundombinu ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Bodi ya wakurugenzi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC inafika katika bandari hiyo kukagua maboresho yaliyofanyika, ambapo kwa mujibu wa meneja wa bandari hiyo Masoud Mrisha anasema kwa asilimia 30 bandari hii imepiga hatua.
Hii meli iliyokuwa nyuma yangu hapa, mmeshuhudia meli ya kontena iliyokuja jana hapa, ipo inafanya kazi gatini. Sasa hivi maana yake tumepunguza sasa muda ule wa kuhudumia meli. Meli ambayo ilikuwa inahudumiwa mpaka siku 5, sasa tunaweza kuhudumia mpaka siku 2. Ina maana productivity hapo imeongezeka. Gharama kwa mteja ambazo zilikuwa zinajumuishwa kwa sababu ya zile barges kwa kila tani, dola 1.3 kwa kila tani, sasa imeondoka. Maana yake sasa hivi tumemwondolea mtumiaji au hata kwa bandari gharama zile za operations. Lakini vile vile tumeongeza shehena sasa. Kwa kipindi tu cha mwaka jana ile 22 23 tulipata metriki 890,000. Lakini kwa mwaka huu ambao umetimia wa tarehe 30 ya mwezi wa 6 2024, kwa maana 23 24, tumeweza kupata metriki 1,191,480. Umeona hapo kuna ongezeko karibuni la metriki 300,000. Revenue tulioipata mwaka jana ilikuwa ni bilioni 22, lakini kwa mwaka huu tumekwenda mpaka bilioni 38.7.
TBC Digital imezungumza na baadhi ya wataalam kutoka shirika hili na wameeleza kuridhishwa na kazi ambayo inafanyika katika bandari hii ambayo serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya kufanya maboresho makubwa kwenye bandari hii na hivyo kuweza kuisaidia serikali kukusanya mapato yake stahiki.
Ya mwaka wa fedha. Takumbuka tumepita Mafia, tumepita Bagamoyo na leo tuko Tanga, katika bandari ya Tanga. Nitumie fursa hii kuweka kumbukumbu sawa. Kwanza kwa kuwapongeza wafanyakazi wa bandari ya Tanga, lakini kuipongeza management ya mamlaka ya bandari kwa ujumla wake. Mara ya mwisho tulikuja bandari ya Tanga hali ilikuwa si nzuri sana. Tuliacha maagizo na tulikuta bandari yetu ndio inapanuliwa. Lakini leo niseme binafsi kama mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa vyombo vya majini na tasnia nzima ya mambo ya bahari, tumevutiwa na tulichokiona kuanzia kwenye entry gate kwamba pameonyeshwa restrictions na kwamba hii bandari yetu ya Tanga ina comply na security regulations. Pale pale gateini tumeona kwamba bandari ya Tanga ina operate at security level 1. Hicho ni kigezo muhimu sana kwa bandari ambayo ina operate kimataifa.
Kama tulivyoona ndani ya bandari hii bado wanafanya CFS, yani kazi za kupakia mizigo ndani ya bandari. Shughuli hizo zingeweza kufanyika nje ya bandari kwa watu kufungua maeneo ambayo wanaweza wakafanya shughuli za kupakia mizigo na kuleta makontena yaliyojaa mzigo ndani ya bandari.
Kuhusu bidhaa ya salfa ambayo awali ilikuwa ishushwe katika bandari hiyo, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani anatoa wito kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA pamoja na TASAC.
Ili kutokukwamisha bidhaa moja ikadhuru bidhaa nyingine, tunataka basi wenzetu wa TASAC watusaidie kuweza kuwa na mpango mzuri pamoja na wenzetu wa bandari. Eneo litakaloshusha amonia, salfa liwe peke yake, eneo litakalokuwa linapakiza na kushusha vyakula viwe katika eneo peke yake.
Baada ya kujionea mzigo mkubwa ambao unashushwa katika bandari hii, hivyo wawekezaji mbalimbali kutakiwa kuendelea kuleta mizigo Katika bandari hii ya Tanga, hivyo kusaidia kupunguza msongamano ambao umekuwa ukitokea katika bandari ya Dar es Salaam. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani hapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na hii ziara ya wakurugenzi kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC ambao wako hapa Tanga kwa ajili ya kushuhudia maboresho yanayoendelea katika bandari hii ya Tanga na maeneo mengine ya mkoa wa Pwani. Mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC Digital.